Vikosi vya Israel vimezidi kusonga mbele kwenye maeneo ya kati na kusini mwa ukanda wa Gaza ambapo wanapambana na wapiganaji wa Hamas, huku maafisa wa afya wa Palestina wakisema kuwa mashambulizi ya Israel yamewaua takriban watu 22 katika eneo hilo, saa chache baada ya rais wa Marekani Joe Biden kumshinikiza waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu umuhimu wa kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza. Mengi zaidi kuhusu yanayoendelea Mashariki ya Kati anaarifu Grace Kabogo.
Duru za kitabibu zimeeleza kuwa katika mji wa kaskazini mwa Gaza wa Beit Lahia, shambulizi katika nyumba moja limewaua watu 11, huku shambulizi jingine likiwaua watu wengine sita, akiwemo mwandishi wa habari wa eneo hilo katika nyumba moja kwenye kambi ya Al Maghazi katikati mwa ukanda wa Gaza. Watu wengine watano wameuawa kwenye mashambulizi tofauti upande wa kusini mwa Gaza. Jeshi la Israel limesema leo Alhamisi kuwa vikosi vyake vimeongeza operesheni zake kwenye mji wa Deir al-Balah katikati mwa Gaza na Khan Yunis huko kusini na kubomoa majengo kadhaa yanayotumika kijeshi, kugundua maroketi na kuwaua wanamgambo katika kipindi cha ndani ya saa 24 zilizopita. Jeshi hilo limesema vikosi vyake vimewaua wanamgambo 50 katika eneo la Rafah kusini mwa Gaza siku moja iliyopita. Wakati huo huo, afisa wa ngazi ya juu wa masuala ya kiutu katika ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kiutu OCHA, Jonathan Whittall amesema zaidi ya Wapalestina 100,000 walioyakimbia makazi yao wanahama tena baada ya jeshi la Israel kutoa amri mpya za kuwahamisha kwenye eneo lililofurika watu la Deir al-Balah. Whittall amesema hawana mahitaji ya kutosha kuwapatia watu wanaoendelea kuhama.
We don't have enough tents. We don't have any tents.
Hatuna mahema ya kutosha kugawa kwa watu, hatuna sabuni za kuwapa watu, na usambazaji wa maji umepungua kwa asilimia 70 kwa sababu mitambo mingi ya kuondoa chumvi na visima vya maji viko ndani ya maeneo ambako watu wanatakiwa kuondoka. Kuna msongamano wa watu, mazingira yaliyopo hayakubaliki.
Crowded. The conditions are unacceptable.
Yote haya yanajiri wakati ambapo rais wa Marekani Joe Biden amemshinikiza waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu udharura na umuhimu wa kusainiwa makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza na kuachiliwa kwa mateka. Ikulu ya Marekani imesema kuwa mazungumzo ya Biden na Netanyahu kwa njia ya simu jana usiku yamefanyika baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kumaliza ziara yake katika eneo la Mashariki ya Kati ambayo haijaleta mafanikio katika vita vilivyodumu kwa miezi 10 sasa. Hamas inataka makubaliano yatakayositisha mapigano Gaza na kuachiwa wafungwa wa Israel na mateka wa kigeni huko Gaza kwa kuachiliwa Wapalestina wengi waliofungwa katika magereza ya Israel. Hamas inaishutumu Israel na Marekani kwa kushindwa kufanikisha makubaliano hayo. Netanyahu amesema vita vitamalizika tu Hamas itakaposhindwa na kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano kuruhusu kubadilishana mateka na wafungwa yatakuwa ya muda, huku kundi hilo la wanamgambo likiendelea kuwa kitisho.